Wachokonozi.
Hofu ya kifo ni zao la watu wajinga, kwa sababu wanaishi the old humanity, the old menu. Unajua nasema mara nyingi kwamba maana ya neno man, mani sio mani ya mtu, mani ni mani ya menu. Hata ukifuata ukisoma etymology ya neno man, maana yake ni menu, mwongozo.
Man.
Umeona? Sasa watu wengi hawana huo mwongozo, kwa lazima wapitie hali wanazopitia. That's how it is.
Kwa hawana menu, kujisoma walivyo, kwamba wao ni zaidi ya hii miili.
Hawana menu. Yes. Yes. Ni menu, hawaijui menu. Watu wangekuwa wanajua menu wasingekuwa na hofu ya kifo, maana menu inakuambia lazima kila kitu kirudi kilipoanzia.
Okay.
Sio, umenipata?
Wanasema ndio huko kwa Mungu.
Sasa ndio hivyo vitu watu wanarahisisha huko kwa Mungu, basi waende. Si ni kwa Mungu, waende.
Waende kanisani kwamba wajifungue.
Na bado kwenye stori za kidini wanaambiwa alipokufa akafufuka akapaa na mawingu. So unajifunza tu hapo kwamba naambiwa kwamba kifo hii ni kodi.
Hizi ni kodi.
Kifo jamani ni transformation, mabadiliko.
Yaani kafufuka, kazikwa, baada ya siku ya tatu akafufuka akaenda mbinguni.
Akang'oa. Alafu nyie anawaambia msubiri mpaka atakaporudi siku tatu.
Yeye ametumia siku hizi tatu,
Tena siku tatu, moja au mbili.
ni mbili, ya tatu akang'oa.
Yes.
Alafu unaambiwa subiri mpaka nitakaporudi.
Umeona?
Kwa hiyo ni transition, hiyo ni kodi.
Ni kodi.
Umeandikiwa kwa mfumo wa kisiri zaidi.
Ni kodi ambayo watu wengi hawaelewi, wanachukulia easy tu.
Kumbe utakuwa usome maandiko yameandikwa na wanafalsafa wenye akili kubwa, kwa akili.
Mimi nimeuliza swali, nionyeshwe idadi ya makaburi yaliyopo Afrika yaliyoachwa na wazee. Hutakuta.
Na wala hawajengei
Yes, wala wajengee wala waweki kamsalaba wala mamiba. Eti mashada. Kitu kama hicho walikuwa wafanye. Ila walikuwa wanafanya hiyo sherehe ya kukukumbuka ukuu wako na kuongea mambo chanya tu kukuhusu. Basi kukuita jina, labda na kutumia picha yako kilimwengu ikipakaswa mafuta na maji, basi ndio vitu ambavyo vinafanyika.
na
Lakini otherwise tumefeli. Waliojengea ndugu zao makaburi wanatakiwa wafanye mpango wa kuyabomoa.
Haina maana. Lakini kuna ibada ya makaburi ya sisi wa Afrika, ibada ya mizimu. Waafrika.
Sasa ibada ya mizimu haitutegemei tu tuwe na makaburi. Tukiwa na kioo cheusi tunafanya hizo ibada. Sio lazima tuende makaburini.
Sio lazima tuende.
Sio lazima.
Kuwa na picha
Ni kioo cheusi tu na picha ya muhusika, tuko makaburini tayari.
tayari tuko naye.
Hey, hata tukitaka aje nyumbani anakuja.
Sio lazima tuende tukashikeshike. Nimeona kuna video moja inatembea ya watu
Eti yo sasa ni muda wa kuaga mwili wa marehemu, kila mtu anafika anachungulia. Alikuwa amevimba. Walimwekea madude mengi puani. Yaani ni show. Mambo haya ya kuzikana na misiba sasa hivi ni show. Hamna kitu yoyote reality. Mimi nilikuwa nasimamia wizara husika habari za sijui makaburi ya jumuiya kwenye isinge kuwepo.
Ni kupigwa fire.
Mtu akifa apigwe fire, then tungewajengea jiko moja la gesi matata. Na gesi tunayo kutoka Mtwara. Mtu apigwe fire, familia ikabidhiwe majibu yake kwenye kikombe, wapite hivi.
Majivu yale.
Yes, imeisha.
Sasa hiyo kali.
Yeah. Na mambo ya kupotezeana muda, tunaharibiana ardhi ya kujenga vijengo vyetu vya kutunza mbavu. Watu waache bwana.
Na mashamba ya kulima, watu waendelee kupata maharage na mahindi.
Yeah. Tunaweka vijeneza vinani vimisalaba pale, unatutishatisha, mara unachimba kakaburi kanaenda huko ndani. Yaani kaburi nayo ina nani na sina nani master bedroom. Eti mwana ndani. Kwa hiyo kaburi na master bedroom, acheni mambo yenu ya kipumbavu bwana. Master bedroom mwana ndani for what? Yaani logic ya mwana ndani ni ipi? There is no logic.
Sasa unajua ile
Kwa sababu sasa ngoja niseme, ukifuatilia concept nzima ya mwanandani ni kwamba watu huko zamani walikuwa wakienda kufukia watu kesho yake, kwa sababu kulikuwa na wanyama wakali wanaowinda kama mbwa wanaokula mizoga, wanaenda kufukua.
Nini? Lakini mpaka mtu anazikwa parefu lakini.
Zamani sasa hakukuwa na nyenzo za kuzika futi 6. Sijui umenipata?
Kwa hiyo mtu akisha okay.
Watu wanachimba tu na miti wanamfukia mtu. Lakini sasa sababu ya mbwa, mbwa wakawa wanakuja wanafukua miili, wanakula mwili wa mtu.
Wanafukua.
Umeona? Sasa kinachokuja kutokea ni nini?
Ili mbwa wasile mwili wa mtume, basi tukimtumbukiza mtume tutengeneze na kachemba ili mbwa wakija hapa juu kufukua wasiende huku. Ndio maana ya mwanandani. Sasa ni nini maana ya mwanandani?
Lakini
Na hili sasa, hili ndio concept inayoisema shehe yote ajitokeze abishe.
apinge.
Ndio maana mtu anakamuliwa ile postmortem, anatolewa uchafu kwenye tumbo, kwenye utumbo, ili anapoanza kuoza utumbo usitoe harufu ya kuattract mbwa. Ndio maana ya kusafisha yule mtu msikitini, ili kinyesi kije ikatoa harufu kuita mbwa.
Okay.
Ndio concept behind. Anayebisha na abishi, ndio uhalisia.
Hiyo ni historically.
Mwanandani haina sababu eti malaika anakuja kukupa adhabu. Ni mbwa alikuwa anafukua mwili wa mtume akizikwa. Kwa hiyo inabidi sasa wachimbe aende. Anayebisha si reason tu.
Yani aje na sababu ya msingi.
Abishe.
Akatae kwamba sababu ni hii na hii.
Abishe.
Yani historically watu walikuwa hawana nyenzo, na sababu ndio hiyo, majembe ya kuwepo.
Hawana nyenzo. Sababu ni hiyo. Na mbwa ni mnyama wa kula mizoga. Kwa ili asile mtu wetu tumfiche huku.
Okay, mpaka aje amfikie.
Alafu tuweke udongo. Sasa hawezi kwenda huku. Ya anachimba kwenda hivi.
Na harufu haitoki kwa sababu tumekamua.
Hamna mbwa anachimba ubavu hivi, ametumwa.
Atakuwa labda katumwa.
Mbwa anachimba hivi. Sasa hata akichimba hivi anapishana na mzigo huku hapa pembeni. Kwa hiyo hola, mbwa anatoka hola.
Unajua wamekataa sana hiyo historia, wanasema sio kweli, mambo yako hivi, sio mbwa, hapana.
Sawa, waendelee kukataa. Waendelee kukataa. Ni nani sasa? Na ndio maana mbwa wakapungua, watu waliwaua.
Na ndio maana mbwa haruhusiwi kuingia kwenye nyumba ya ibada ile. Ni kosa la jinai.
Kama mbwa alikuwa afukui miili ya mitume, mtume wetu, nionyeshe msikiti ambao mbwa anaweza kukanyaga na akabaki hai.
Hairuhusiwi. Ni kosa la jinai.
Ukinionyesha msikiti ambao mbwa anaweza kuingia na akabaki hai, huo msikiti naenda kusali, kuswali, naenda na sadaka wanitajie yote nitatoa.
Kuswali. Kwa maana wanaingia na mbwa.
Ndio hapo bifu ya Uislamu na mbwa ilikuwepo.
Ile majumbani wanawafuga lakini
Sasa msikitini mbona haendi?
haruhusiwi.
Sasa majumbani wanafuga sababu si ni waoga, hawezi kujilinda. Kwa hiyo wanataka kitu cha kutisha maadui. Lakini ndio concept.
Ndio concept nyumba ya kifo na kuzikwa.
Maana niambie, kwa nini unakamua mtu unamsafisha tumbo?
Concept ipi?
Kwa nini?
Yaani tuulize logic ni ipi?
Mzike na mavi yake, kwa nini yako?
Logic ni ipi?
Hakuna logic nje ya hiyo unayoisema.
Kwa logic kumbe ndio hiyo.
Maana vile vitu vya ndani huku vinaanza kuoza, vinawahi kuoza haraka vikikosa mzunguko wa joto la damu. Sasa ukiweka pale vitatoa harufu kwa attract wanyama wanaokula mizoga.
Okay.
Kwa ndio concept hiyo, tuchimbe huku. Basi jamaa wakiwa wanachimba wanaona wanafanya kitu special, malaika asije akakuletea sijui nini.
Huku pembe. Malaika.
Adhabu ya kaburi sijui asijui kabanwa na nini. Acheni mambo yenu. Concept ni hiyo. Hamna kitu kingine nje na hapo.
Hiyo ni mbaya.
Kwa hiyo ukiangalia unagundua tu hii ni michezo ambayo watu wamecheza.
Kumbe ni michezo ya kihistoria na michezo ya kiuchumi na michezo ya kibiashara.
Yes. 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 Mimi na recommend in Africa, kama mtu hakuwahi kufanya jambo lolote la kipekee la kuokoa bara hii, hatakiwi kubaki kwenye uso wa ardhi, anatakiwa achomwe, atupwe. Unamtunza wa nini?
Unatunza makapi ya nini?
Tunatunza wa nini? Maana tunamweka jail. Ile ni jela. Alafu tunaharibu mazingira. Hao wana mazingira, mimi sijui wanafanya mazingira gani. Haiwezekani tunasema tuna mazingira alafu bado tunazika watu futi 6. Kwa nini? Watu kama kina Wangari Maathai walichomwa.
Kenya huko. Hivi ni Mkenya yule.
Basi kama mnapenda marehemu wenu, muwakaushe kama mzee Jomo Kenyatta. Mkae nao nyumbani, mwe mmemtunza kwenye draw. Mnaweza hata mkamkata vipande, mnakata shingo mnaweka. Mabega hii mnaweka. Mnakata hapa mnakausha mnaweka. Mnakata vimguu mnaweka. Mnamtunza huko nyumbani, sio kutuharibia sisi ardhi.
Okay,
Maana we imagine hayo makaburi namna yanavyojengelewa, yanapigwa na matiles. Siku ile bwana akija watu watatoboa kweli.
Hapo hapo kutoboa.
Ndugu yangu, na mwili ulionao utoboe kwenye kaburi ya tiles.
Si hapo
Dada, utakuta bwana ashangoa.
hapo ni parefu paka.
Maana hadi ujitoe utoe udongo utoe yale matofali ameshapita hivi. Na yule jamaa kaagi muda.
Afu si ataishia angani.
Aya, kama kaburini mwenyewe alitoka akang'oa chapu. Yule jamaa achezi na time. Kwenye mambo ya kufufuka atakufufua.
Afu hata
Afanye masiara. Mambo yake yako calculated. Bwana we. Kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Jamaa kweli akafanya hivyo.
na ni kweli chap.
Ikatokea.
Sasa ndio siku ya mwisho anakuja, yuko on time.
Yesu atatamka.
Kwa maana hamjui siku wala saa.
Makaburi yatatetemeka.
Ehe. Sasa ukuta wengine mbwa wale wenye usingizi mkubwa amezikwa amelala. Kwa hiyo bado hadi kaburi linatetemeka, fala bado limelala. Mpaka aje aamke atoe matairi, jamaa alishang'oa.
Ameng'oa muda mrefu.
Na Watanzania wasivyoweza kutunza muda, yani wengi watabaki.
Kia nani.
Bora sisi tuliochagua upande mwingine, tunajua tu sisi ni fire milele. Sema motoni kutakuwa na raha, maana ma DJ wengi ni fire baby.
Wako na sheti.
Tutakuwa sisi ni fire baby.
Kwamba tutakuwa na sheti
Yani hapo ni bwana shetani nasema fire baby. Hadi moto unapoongelea namwambia Sagodi fire baby, kudadade. Chomwa mimi. Ama naiona pua yangu itakavyokuwa inalipuka.
Haki ya nani? Haki ya nani?
Inalipuka kama mahindi. Yaani mimi nikichomwa sana nakuwa kama li popcorn.
Hiyo ni mbaya.
Wale watu wanene na wahurumia watakuwa wanavuja mafuta.
Mambo haya
watu wanene wataungua vibaya.
Kazi ipo, kazi ipo.
Aise.
Bwana, mambo mengi ya kuongelea kuhusu kifo. Tumeyagusa kwa namna hiyo. Bwana, asante sana kwa kutusikiliza bwana. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.